Leo ni siku ya wanawake duniani, tarehe 8 ya mwezi wa 3 kila mwaka huwa tunaadhimisha hiyo siku, na unaona wanawake namna ambavyo wanavyoipokea kwa mashamsham, lakini pia kila ofisi, kila sehemu, wengine wanadiriki hata kushona sare kabisa kwa kufeel proud kuwa wanawake. Na unafahamu wanawake walivyokuwa na nafasi kubwa katika jamii yetu, walivyokuwa na umuhimu wao, japokuwa hata wanaume pia wana umuhimu, lakini unapozungumzia mwanamke kuna kitu cha upekee ambacho anacho. Sasa tumeona katika pitapita nyingi, wengine wanasema hakika leo ndo siku ya kuwafahamu mama wakwe, leo ndo siku ya kuwafahamu wapenzi wa marafiki, leo ndo siku ya kuwafahamu wake wa watu fulani ambao tulikuwa hatuwajui. Sasa je, wewe umepostiwa? Bibi wako amekuposti wewe? Mme wako amekuposti? Bana, huyu ambaye unamuita ni boyfriend wako, forever and ever amekuposti au ndo unafichwa? Unajua, na hii siku ndo watu wengi sana wanaweza wakachukiana pengine kwamba baby why huniposti, kumbe unaweza ukawa wewe ni side chick alafu yeye hapendi, atamani wewe ujulikane, na ndio mambo kama haya. Kwa hiyo leo kuna watu wataachana, leo kuna watu ambao watazidishiwa mahuba kwa sababu huwezi, yani ipo hivyo tu, yani kwamba hakuna kitu ambacho kinakuwaga kizuri kama kupostiwa na bebe wako na ukafeel kabisa nimepostiwa, hata kama naona mimi peke yangu, hiyo it doesn't matter, lakini kikubwa tu vile umenipost, umeniweka hapo, umeniweka status na mambo mengine kama hayo. Sasa leo jamani, kwa Zari imekuwa ni siku ya pekee sana kwake. Jamani, miongoni mwa mastaa ambao nimeona wamepostiwa ni Zarina Hassan, amepostiwa na boyfriend wake ambaye anajiita GK Choppa wa kule kutoka Uganda, na ndiye mtu ambaye ana trend naye sana Zari, ama ni mtu ambaye ana of course yani katika posti zake nyingi tunaona kwamba wawili hawa wako pamoja, japokuwa yeye alishawahi kukanusha akasema kwamba hakuna chochote kinachoendelea na kadhalika, lakini kutokana na haya ambayo tunayaona na hata GK Choppa ameweza kumposti huyu na kumuishi happy women's, just imagine, mtu ana feel proud kabisa, hamfichi wala nini. Kuna wengine walikuwa wanasema kipindi kile Zari alivyokuwa anadate na yule King Bae, mara sijui nani, wale ambao walikuwa wanawaficha ficha, walikuwa waonekani sura, kwa anasema ni watu ambao wanawaiba waume za watu, mbona wanakuwa wa feel proud kuwa posti? Na kwa nini wewe ujifiche? Kweli unapendana na mtu alafu umfiche, uhaidi kushow off eti kisa huyu ataongea nini? Watu wengi sana wanaamini kwamba katika kufichwa kuna kitu, labda ni vile mume wa mtu ama mke wa mtu ama 1 2 3, labda ni mtu ambaye anadate naye lakini tayari ni mali ya mtu fulani, ama hupendi tu kuonekana, lakini mapenzi ya kweli ni yale ambayo haufichi, una feel proud kuwa na mtu fulani hata kama ukishow off inakuwa ni jambo bomba sana. Kwa hiyo boyfriend wa Zari ameweza kumposti Zari kupitia Instagram page yake. Alichokifanya yeye, alikuja akamposti Zari then akaandika Happy Women's Day to you me another half, yani akamalizia hivyo akasema yani kwamba heri ya siku ya wanawake, to you me, yani kwako, yani sijui ni tafsiri vipi, to you me another half, yani ni kama nusu yake, yani nusu ni yeye alafu nusu ni jamani. Kama nikawa nimekosea kutafsiri naomba mnisamehe, lakini ndio hivyo, to you me another half, unajua. Kwa ndicho alichokimalizia hapo kwenye hashtag, akaandika hashtag ya Zari, hashtag nyingine akaandika GK Choppa, nyingine akaandika Moneypex. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo yanavyoendelea huko mitandaoni. Mara tu baada ya huyu King Choppa, GK Choppa I mean, kumposti Zari kama ana feel proud kuwa na yeye, haogopi hata kumuonyesha, unaona, kwa maana kwamba ndiye yeye pekee katika moyo wake, ama ndiye yeye pekee ambaye yuko naye katika mahusiano kwa sasa hivi. Comment ni nyingi sana. Huyu hapa anasema a man who respect and value his woman, anamaanisha kwamba mwanamume ambaye anaheshimu na kumthamini mwanamke. Unajua hii siku bana, ukiona ile Valentine Day ni ya kitoto sana. Valentine Day ni ya wapendanao kwa yoyote yule, unajua. Lakini hii women hapa ndo utaona kabisa mwanaume wako anakuvalue vipi wewe. Ni siku ya kipekee sana kwa wanawake wote duniani. Kukitokea mtu amefanya hivi kwa girlfriend wake ama huyo mchumba wake I mean, ama mke wake, mwanamke lazima ana feel proud kwamba da, anani respect, anaijua value yangu mimi kama mwanamke, mama wa watoto wake, pengine kama tayari mmeshaanza kuwa na familia, ama anajua thamani yangu mimi, anajua kabisa uwepo wangu mimi una maana kubwa sana katika maisha yake. Kwa hiyo huyu GK Choppa ama boyfriend wa Zari ameweza kudhihirisha hilo kwamba Zari ni yani yeye ni hivyo mwanamke na nusu.
Yaani ni mwanamke ambaye ni kila kitu kwake, anamrespect na kuvalue bila kuona haya ya kumposti sehemu yoyote ile. Huyu alikuja akasema au it is affirmation for me. Unaona, mwingine alikuja akasema mimi ombi langu kwako Zari, nataka Tiffah umweke karibu na babake wa kambo huyu GK Chopa, ili amsahau babake mzazi, ili asije kukusumbua baadaye kwa kumtaka babake. Jamani, huu ushauri sasa. Ona, huyu hapa alicomment akasema happy glorious women day mama. Mwingine alikuja akacomment hapa, wengine wameandika Kiganda, huyu anasema boss lady, a woman and a half. Huyu anasema happy women's day to your beautiful half. Huyu anasema happy women day Zarina. Huyu anasema lovely. Wengine anasema kuwa na roho ngumu Zari, usicheke, hii familia ya Diamond sio watu wazuri kwako. Huyu anamwambia, akamshauri Zari, akamwambia Zari, nakuomba utulie kwa GK Chopa, kwani huyu kaka anakujali sana na pia pesa ipo ya kutosha, sio kama Diamond pesa yake ni ya kuungaunga. Kwa GK Chopa ni kama bahari iliyotulia, na kwa Diamond ni kama mtoni, maji yanapita wapi pazuri dadangu. Kwa wengi wamecomment hivyo na mambo mengine kama hivyo. Huyu hapa anasema Zari, usimpe Diamond nafasi hata ya kuwaona watoto wake. Huyu Diamond ukimupa nafasi lazima atakuharibia kwa bwana wako, kwa achana naye. Kwa wengi pia wameyafurahia mahusiano ya Zari pamoja na huyo mtu. Yaani wamefurahia kuona kwamba Zari sasa hivi si mtu ambaye anamtegemea ama anaumizwa sana na Diamond kama vile ambavyo watu wamekuwa wakifikiri ama kudhani. Huyu hapa alikuja hapa ambaye ni Zari Nation sasa aliweza kuposti ama kuriposti screenshot ya boyfriend wa Zari alivyomposti pale, then akaandika is the man job to flirt you. Anasema ni kazi ya mwanaume kufanya hayo yote kwako, kwa sababu when he know you are presentable and he is so proud of showing you off. Unaona, kwa sababu ya kwamba anazungumzia vitu vya kwamba pale mwanamume ambapo anajua value yako na anakuwa proud sana hata kukuonyesha wewe hadharani ama kukutambulisha ama kukuexpose. Lakini yule mwanaume, but once it is a stolen man, yani kwamba kama mwanaume ni mwizi, labda amekuiba kutoka kwa mtu mwingine na anajua kabisa mimi huyu niko naye lakini ni mtu wa rafiki yangu, hawezi akafanya kitu hiko, hawezi kuwa free kufanya hiyo kitu. Ama anajua kabisa kwamba huyu mimi labda ni vile ni mke wa mtu pengine ama ni nini, kwa anakuwa yani he can't show the world the yani evil and he can't proud of you. Yani anakuambia yani hawezi kabisa kukuonyesha endapo atakuwa ameiba ama ni mwizi na issue nyingine kama hizo. Lakini ukiona mwanamume amefanya hivi, ameshow love na mambo mengine kama hayo, basi hiyo inaonyesha kabisa kwamba you will always have excuse for him and you remain hidden forever in peace. Unaona, yani ukiona mwanamume amekuweka side chick ama nini, inakuwa ni ngumu sana wewe kukuexpose. Ni kama ile Diamond pamoja na nani? Na Diamond pamoja na Aaliyah. Hakuwahi kumexpose. Ila story tulikuwa tunazisikia kwamba hawa ni wanadate. Kwa nini hakuwahi? Kwa sababu alikuwa anahitaji tu awe side, hakutaka awe ndo main, na ndio maana alikuwa anawapost tu wengine ambao alikuwa nao kwa kipindi hiko, sijui wakina nani, wale sana Shadona, yes. Lakini yeye alikuwa amemficha ficha kwa sababu anaona kabisa yani da mimi yani kabisa kabisa na excuse hapo, na utaendelea kufichwa wewe, na endapo ukikubali kwamba okay let it be, unaona tu wenzio wanapostiwa huko. Jamani inaumaga, mimi sijuagi wale watu ambao wanakuaga na mioyo gani mpaka inakuaga hivyo, yani kwamba wanarua na yani mimi hata kama niwe wa pili ama mimi hata kama niwe hivyo, mimi niko tayari. Kuna wengine ambao wana mioyo hiyo, lakini Zari leo ametabasamu kweli kweli. Kwa Diamond Platnumz tulitarajia labda kuona, na ilikuwa ni mwaka mmoja tu ule ambao siku ya wanawake duniani aliweza kuweka college ama kuweka gridi ya wanawake wote ambao aliwahi kuwa nao katika maisha yao ama kukutana naye katika maisha yake. Nazungumzia kimahusiano ambao wanaomhusu. Alimweka pale mama yake mzazi, alimweka Wema Sepetu, yani maex zake wote aliweza kuwaweka pale. Ilikuwa ni wanawake, ilikuwa ni siku ya wanawake ya mwaka gani ile? Sio 2019, sio 2018, alifanya hiyo kitu na hajawahi kurudia mpaka leo. Kila muda naenda kuichunguza pale kwenye account ya Diamond, labda naweza kamposti hata Zuchu ama nani, lakini amekausha. Pengine labda amewafuata private, amewawishi, lakini Zari kwa nafasi ya kipekee kabisa kwa huyu boyfriend wake wa sasa hivi ameweza kumposti. Unaona?
Kwa hivi ndivyo mambo yalivyo jamani, mambo ni bulbul, mambo ni bie kabisa. Ehe. Sasa watu wanajiuliza kwamba hivi, ngoja tuangalie Omah Lay kule, je, anaweza kumposti Tanasha ama ni vipi? Je, kule napo kwa Diamond anaweza kumposti Zuchu au ni nini? Lakini ndo hivyo, inakuwa ni kitu kizuri sana kwa yeye huyu JK Chopa kumposti Zari, inadhihirisha kabisa kwamba ana feel proud kuwa na yeye. Yes, yani iko hivyo kwa maana kwamba yani ni yeye tu ndiye aliyekuwepo. Kwa sababu hapo ameweza kumweka kabisa kwenye Instagram huyo, na sio Insta story kwamba ina disappear after 24 hours. Hapana. Yani ipo, hata ukienda kesho utaiona, otherwise hawezi kuifuta. Lakini ataifutaje wakati ukishaweka kitu hapo tayari kishaanza kusambaa? Kwa sababu mimi sio kwamba direct nilikipata kwa JK Chopa, ila nilikipata kutoka kwa mtu fulani nikaenda kuthibitisha. Kwa hiyo ana feel proud na aone aibu wala nini, kwa sababu anajua kabisa sijamuiba, sijamchukua kwenye mikono ya mtu, sijafanya nini, ni halali kabisa, japokuwa ndoa bado. Anyway, hebu drop comment yako kuniambia wewe unajisikiaje kutokupostiwa na mtu wako ama kumuona mtu wako akiwaweka watu wengine, labda ndugu zake nani nani, kwa sababu kuna wengine wanapost wanamweka mama pale, shangazi, na afu anakuacha haja kuweka. Afu Liz anasema you are mine forever, wewe ndo mke wangu. Haya yamekuwaje? Japokuwa yapo huwa yanatokea, tuseme kwamba ni kwa ubaya kwamba wewe mtu hakupendi. Jamani, sije nikaribu ndoa za watu ama mahusiano ya watu, lakini you have to think twice. Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.